Nakumbuka nilivyokuwa najituma nikupe mapenzi ya dhati urizike. Akumbe mwenzangu muasherati, nia yako niteseke wewe. Sijazoea masebene mie. Hey yo, it's Wetonde Ambassador baby. Natazama PTV Tanzania. What's up? Ndo habari ya mjini.
Kwanza kabisa Masanja, mimi kwanza ni shabiki yake, pia kuna kipindi kwa naenda kusali kanisani kwake. Kwa upande mwingine ni mchungaji wangu. Napenda nimpe pole. Haya ni mapito tu ambayo yanapita, asisikilize sana ya watu. Kwa sababu watu wengi wanapenda vibovu vije ndo waongee sana. Kipindi amefungua kanisa hakuna aliyesimama akasema hongera bwana, samahani kumradhi, mchango wangu hapa hata 100,000. Yaani walio wengi wanaochekelea na kufurahia ni watu ambao kipindi amefungua kanisa walikuwa ni kumponda na kumkatisha tamaa. Unaelewa? Sasa hili sakata limeandaliwa pia kumchafua. Unaelewa? Kwa ajipe moyo kama alivyoposta akasema yeye na mke wake damu damu, anampenda mpaka roho yake ya mwisho. Kwa akazane hivyo hivyo. Hivyo kusema kwamba marehemu aliacha ameandika barua, amemwandikia Monica, bwana mapenzi yako yamenifanya mimi nikate tamaa ya kuishi. Yaani hizo zote ni propaganda. Unaelewa? Kwa sababu gani? Monica, ukisema Monica, yeye Monica sio mke wa Masanja peke yake, kwamba hili jina alilinunua, sijui alilinunua figo, alilinunua roho liwe la kwake peke yake. Sawa? Huenda akatajwa Monica mwingine, huenda huyo message ilitengenezwa tu kumchafua Masanja na mke wake na kanisa lake akiwa ameshaondoka. Na je, hiyo message aliyoacha amemtumia sijui Monica, sijui Monica yupi, ilisema kwamba ni Monica mke wa Masanja? Kwa ni propaganda kama zilizotengenezwa kwa Gwajima mpaka tukaona video chafu, lakini kwa jina la Yesu atashindwa. Umeona, mimi Masanja tu namwambia hivi, mwisho wa siku binadamu yeyote yule anakosea, anajaribiwa. Tukija kuanzia kwa ndugu yetu Eva, alijaribiwa. Mwanamke si tumeambiwa sisi ni viumbe dhaifu. Unaelewa? Ndio maana shetani anatumia njia rahisi ya kuweza kumuumiza mwanaume, lazima apitie kwa mwanamke. Ukija kuangalia kwa Adamu alipitia kwa Eva, ukija kuangalia kwa Samsoni alipitia kwa Delila. Sawa? Hizo zote ni mbinu za shetani. Sawa? Kwa Masanja simame na ndoa yake, waumini wa Masanja wala wasiteteleke. Mwisho wa siku tu ni kumuombea, tuombeane. Na mwisho wa siku kama kweli kitu kingine naweza kuongea, kama kweli Monica anayeongelewa ni Monica mwenyewe wa Masanja na hicho kitendo kakifanya, kwa kweli ndo nitaamini kwamba wanawake sisi masikio yetu mapenzi yote anayomuonyesha mitandaoni, anayofanya hivi, anayofanya, lakini akachiti na katibu wa kanisa. Haiwezekani. Mimi naamini haiwezekani, haiwezi kutokea.
Lakini nimeona kwenye mitandao watu mbalimbali maarufu wanampa pole Masanja.
Lazima ampe pole akiwa ni mchungaji umepata pigo kama hilo, kikubwa sana wanamchafua, wanalichafua kanisa. Yaani hawampi pole kwamba mwanamke wake sijui amesingiziwa kitu fulani, wanampa pole ili akazane kuomba. Hilo ni pigo kubwa ambalo kanisa amebeba kondoo, anachunga kondoo. Sasa mchungaji akiumia au akiteleza, wale kondoo si watasambaratika, watakosa mtu wa kuwapeleka malishoni, wa kuwapeleka nyumbani. Ndio maana wanampa pole, ila hapo kuna kitu katikati kipo. Hebu ngoja kwanza nikuonyeshe. Watu wanaumizwa sasa. Alafu kitu kingine wanawake tujipongeze sasa hivi tunaupiga mwingi sana. Sawa? Sasa kuna mwanamke asubuhi kanituma message, dada, mimi naomba uniambilie followers wako Waniombee. Mungu naomba unitie nguvu nisijiue. Kozi hata mimi nimekata tamaa ya kuishi. Nampenda sana mume wangu Samuel, ameniacha bado nampenda, kaenda kwa mwanamke mwingine. Nipo lazi na mimi kujiua. Jamani mniombee. Nikamwomba namba, nikampigia simu. Nikamwambia hivi wewe dada una watoto wangapi? Umezaa naye wangapi huyo Samuel? Akanambia watoto wawili. Nikasema sasa we ni mpumbavu. Ujinyonge kisa mwanaume na amekupa watoto wawili. Hawa watoto nataka wabaki jalalani kule. Wanaokota makopo. Wanawake mimi nasimama na nyie, tusimame tuwe tunashauriana. Hakuna kujinyonga kisa mapenzi. Hakuna kujinyonga kisa mtoto wa mwana wa mama mkwe. Hakuna. Wanaume nyie mtashauriana. Maki wanaume utasikia Dodoma kajinyonga, sijui wapi kajinyonga, kisa mapenzi kajinyonga. Yaani huo ni ujinga. Yule dada akaniambia basi mimi nilikuwa nataka nimtafute nikutane naye, nimwekee hata sumu tufe wote. Nikamwambia huo ni ujinga, ukienda mbinguni utakula mijeki ya Mungu. Umeambiwa umtoe mtu roho. Mapenzi ni ya mtu ambaye yanatoka moyoni. Ukiona mwenzako hakutaki, mbona wapo walioumizwa na mapenzi na bado wanaishi? Muda mchache tu unasahau. Kwanza kikuachia watoto unakuwa unajiliwaza na wale watoto. Kwa huyu kaka naye aliyejinyonga bana, huenda kalogwa muda mwingine, wengine wanasema kalogwa. Kujinyonga sio kitu cha kawaida, ni kujininginiza hivi.
Unataka kujinyonga.
Kawaida.
Kujinyonga.
Niko na kufanyia testing. Si testing ya kujinyonga, niwejikaba tu kidogo nimekohoa. Kama hujalogwa wewe unaweza. Kwa kikubwa tu tusimamie kwamba wakina Monica wako wengi sana. Yaani hata mbwa anayetembea hapo unaweza kumuita Monica. Kwa hatujui alikuwa anamaanisha Monica. Kumradhi, alikuwa anamaanisha Monica gani? Ehe.
Sawa. Sasa unasema kwamba huenda kawa sio Monica yule. Sasa kwa nini watu wanampa pole Masanja kama sio Monica yule?
Yaani pole wanayompa Masanja ni kuchafuliwa. Hili ni pigo kubwa, hata kama lingekukuta wewe na wewe huna kanisa, yule ana kanisa, ni baba wa familia, ni baba wa watu wengi. Ndio maana unaona watu wanampa pole Masanja. Anachafuliwa.
Pole mtumishi Masanja.
Wanampa pole pole kwamba wamemchafua. Mbona pia Gwajima walimpaga pole? Kwani ilikuwa ni kweli? Wewe ukichafuliwa hasa unaongoza watu wengi, uchafuliwe tu. Kwa mfano mtu atokea aseme mtandao fulani ni mchafu, unakula vocha zetu, unafanya nini? Wale wa mtandao lazima watajisikia vibaya, yuko anachafua.
Sawa. Umeniambia kwamba kuna siku ulienda kusali pale. Labda ulisali pale mara ngapi?
Ilifika kama mara 4 hivi.
Ulisali kwa mtumishi Masanja mara 4.
Ehe, ni mtumishi Masanja nilisali kwake, na huwa ni mchungaji tu mzuri, anahubiri vitu vinavyotoka kwenye Bible, hajitungii. Ukifika muda wa serious anafanya serious. Ukifika muda wa comedy anafanya comedy, watu tunacheka.
Hebu tujue hili, mtumishi wa Mungu Masanja ni mtu wa aina gani wewe tangu mfahamu?
Masanja nimemfahamu ni mchungaji, ni mchekeshaji. Yaani hana dharau. Hata mimi nikimpigia simu sasa hivi tunaongea tu vizuri. Kwa hana dharau hata kidogo. Ndio yuko hivyo.
Sawa. Kuna wengine wanasema kwamba issue hii inaweza kapelekea waumini kuondoka kanisani.
Hapana. Huyo muumini atakayeondoka kanisani alikuwa sio kondoo. Muumini atakayeondoka kanisani kwa Masanja kisa hizi propaganda, alikuwa sio kondoo, alikuwa ni mbuzi. Mbuzi tena beberu, yule anainuka harufu ya beberu. Huwezi kutikiswa na vitu vidogo kama hivi. Mitume walikutana na makubwa zaidi ya haya ya Masanja, lakini walikomaa. Sasa wewe unasemaje kwamba unautupa msalaba, unaondoka? Utakuwa umeutupa hata msalaba wa Yesu. Unaona watu waling'ang'ana na Yesu msalabani. Itakuwa huu wa Masanja. Yesu aliambiwa aliiba mbao, itakuwa Masanja kupewa haya mambo. Kwa mtu atakayeondoka kwamba naondoka, alikuwa sio muumini. Alikuwa ni mbea, kwanza alikuwa ni mchawi, huenda amekuja kuroga watu mle kanisani, basi.
Kwa hiyo wale watu ambao wataondoka kanisani kwa Masanja watakuwa ni wale watu ambao walikuwa sio watu wazuri kanisani.
Sio watu wazuri, wamefanya umbea, udaku, kuwa anaponda, mchungaji sijui kalikwenda kalirudi, wanatengeneza mafigisu figisu. Kila mtu kuna kifo chake alichoandaliwa. Lakini watu wametengeneza figisu kwamba imekuwa hivi na hivi ili waache wamechafua kanisa. Lakini Mungu atalisafisha kanisa. Watu wapo wanaoomba juu ya hili. Wanaomba, wanafunga na kuomba mpaka magoti yanakuwa na sugu ili lipite. Na ili likipita Masanja atakuwa mtu mwingine.
Haya
Lazima wanasema nani kitaka kuwa ing'ale lazima apite kwenye moto nini nini?
dhahabu.
Kwa hapa anapitishwa Masanja, kitoka hapa sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida.
Haya ni mapito.
Haya ni mapito. Na ukiangalia hata kwenye mafanikio, kama kuna mafanikio anataka kuja, lazima upitie yani wakati mgumu sana.
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana Binti Kigoma. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa washirika ama waumini ama kondoo wa mtumishi wa Mungu Askofu Masanja. Zungumza neno moja kwa watumishi wa Mungu ama wale washirika wa mtumishi wa Mungu Masanja.
Basi nawaambia hivi, watumishi wa Mungu ambao mpo kanisani kwa Masanja, sawa, kama mlifata maneno yanayotoka kwenye Bible, Biblia, Biblia takatifu, msitikiswe na hizi propaganda. Mtieni moyo Masanja, msaidie maombi, hili lipite. Wanasema jaribu gumu likija haliwezi kuondolewa na kitu chochote isipokuwa maombi tu. Maombi ni fimbo kubwa sana. Tunapuuzia tu, ila maombi, mfunge na kuomba hili lipite, na hili pepo la kujinyonga lisirudi tena kwenye kanisa la Masanja. Amina. Nawapenda sana, shangazi yenu Binti Kigoma.
Sawa, mtazamaji, ni kwamba huyu alikuwa ni Binti Kigoma, amezungumza vitu vingi sana kuhusu mambo yaliyotokea pale kwa Masanja, lakini pia na mke wa Masanja. Vitu ni vingi ambavyo Binti Kigoma akazungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania. Bila shaka umeelewa na umesikia vitu ambavyo Binti Kigoma amezungumza sana, binti mwenye Kigoma yake. Kwa hiyo unaweza kutoa comment yako hapo chini, unazungumziaje vitu ambavyo Binti Kigoma amezungumza hapa kuhusu Masanja pamoja na mke wake, lakini pia yule katibu ambaye alijinyonga baada ya tukio hili. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio?
Nakumbuka nilivyokuwa najituma nikupe mapenzi ya dhati urizike, akumbe mwenzangu muwasherati, nia yako niteseke wewe, sijazoea masebene mie. Hey yo, it's Wetonde Ambassador baby. Natazama PTV Tanzania. What's up? Ndo habari ya mjini.